Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, naitwa Madam Nyamizi Kazungu, mwalimu wa ujasiriamali. Niko hapa mbele yenu leo hii katika kile kile kipindi cha safari ya mjasiriamali. Niko na wanafunzi wangu hawa. Leo hii ndio wamemaliza mitihani ya diploma NTA level 6. Sasa wanarudi majumbani, wakati huo wanasubiri matokeo yao. Kwa hiyo nimeona ni vema kama nikizungumza nao maneno machache, kwa sababu ni madamu wao, lakini pia ni mwalimu wa ujasiriamali. Nitaongea nao kwa upendo kabisa. Jamani, hamjambo? Marahaba. Hongereni sana kwa hatua kubwa mliopata. Sawa eh? Hii ni hatua ya ushindi sana. Yaani imeonyesha jinsi gani nyinyi vijana mlivyokuwa jasiri, mlivyokuwa na uvumilivu mlivyokuwa na juhudi. Pasipo uvumilivu, safari ya elimu, wangapi walioishia njiani? Ni wengi. Tangu tu huku chini primary, secondary mpaka leo mmemalizia diploma miaka 3, kozi mbalimbali. Yaani mmejitahidi sana sana hadi kufikia leo hii kufanya mtihani wa mwisho, mmejitahidi pakubwa sana. Kwa hiyo mnastahili pongezi kubwa sana yeah. Lakini pamoja na pongezi sawa kubwa, mjue hii elimu ndio iwe ufunguo wa kuanza safari nyingine. Sawa eh? Ni funguo ya kuanza safari nyingine. Unaweza ukasema nimepata elimu sasa nisubiri ajira, sababu nyinyi mpo kwenye level ya technician, si ndio? Nisubiri ajira. Lakini mimi napenda kusema kwamba yani hii iwe ni funguo ya uwe job creator not job seeker. Sawa eh? Nilikuwa ninazungumza na ni bachelor's degree Jumanne walivyomalizia mtihani, nikamwambia change your mindset because nowadays kuna tatizo la employment. Au nyinyi hamjui? Mnajua kuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa ajira rasmi, ila duniani kuna ajira za kutosha kabisa kuliko hizo ambazo unafikiria unaweza ukaajiriwa, japo zipo, ila ni chache sana, chache sana. Mnaomaliza chuo ni wengi sana, ambapo demand ni ndogo sana. Sasa nani atakayeajiriwa, nani ambaye hatuajiriwa hatujui, mimi nawe hatujui. Sawa jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo ni vema sana ukawa na plani A, plani B, plani C. Kuna mwingine hapa anasema "Mimi nitaunga bachelor." Na mwingine anasema "Mimi nitaendeleza ujuzi huu niliopata hapa." Mwingine anasema mimi nitakuwa mjasiriamali, vyovyote vile ufanyavyo. Lakini nataka niwashauri kwamba elimu mlioipata karibu iwe ni ufunguo, ni hatua kubwa, na iwe ni ufunguo wa kuanza maisha mengine. Sawa. Mimi ni mwalimu wa ujasiriamali, kwa hiyo nimekuja hapa kuzungumzia kwa upande wa ujasiriamali, sawa, entrepreneurship. Kwa hiyo sasa kuwa job creator, sawa, not job seeker. Kuna job seeker ambaye anatembea na bahasha, madam, kuna kazi hapa, kuna fursa hapa, sawa, tafuta, kuna fursa nyingi sana. Kwa hiyo ukiwa job creator, muumba ajira, yani wewe mwenyewe unatafuta ajira. Sasa jinsi gani utaweza kutafuta ajira? Sawa. Lakini awali kwanza niseme kwamba juzi niliwaambia watu neno zuri sana, maneno makubwa mawili. Kwanza, ondoeni hofu, nyinyi ni wakubwa sana na mnaweza vyote. Sawa, mwambie Mungu, mimi naweza yote na yaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Sawa, kiri hivyo kuwa nayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu, na unayaweza yote kweli.
Kwa hiyo sasa mtegemee Mungu kwa kila jambo. Nimesema uwe job nini? Job creator. Ehe. Sasa jinsi gani utakuwa job creator? Ni pale ambapo utakuwa na macho ya kuangalia fursa ambayo inakuzunguka. Jinsi gani utapata fursa ni namna mbili. Hapa umesoma kozi mbalimbali, unaweza kutumia elimu uliyokuwa nayo, sawa, kuitransform kuja kuwa fedha, na unaweza pia katika kutafakari namna ya kutumia elimu yako kuwa fedha, lakini pia unaweza ukapata ujasiriamali mwingine pia kwenye safari ya ujasiriamali kutimiza. Tunasema ujasiriamali ni namna ambavyo ni mchakato wa kutimiza ndoto yako. Juzi nilikuwa ninawaambia lazima uwe na vision. Think big, start small. Think, start small. Anza na ulichokuwa nacho. Hapa kila mmoja ana kitu. Kwanza ana elimu ambayo ametoka nayo hapa chuo cha maji, cha kwanza. Cha pili, kila mmoja ana talent hapa. Kila mmoja ana nini? Ana talent yake, sawa. Kwa hiyo angalia namna ambavyo utaweza ukatransform hiyo elimu yako kwa fedha, lakini pia jichunguze, una talent gani? Lakini pia katika kutafuta nini unafanya ili uweze kufikia maono yako, na pengine unasema kuna mazingira fulani unasema, "Madam, sina pesa, ninaanzaje biashara? Madam, sina mtaji, sina wazo, nafanyaje?" Kuna watu wengi wanafanya kazi, I mean biashara, wana biashara zao. Nenda kajiattach na watu ambao tayari wana biashara yoyote ile ambayo ni halali, kajiattach na wale watu ili upate uzoefu wa hiyo kazi. Wanafunzi wengi wana tabia ya kuchagua. Mimi nimemaliza chuo cha maji, technician wa ubora wa maji, water quality. Kwa hiyo mambo mengine mimi siangalii. Unavyotaka ku survive, kumbuka think big. Wakati unakwenda kwenye lengo lako kubwa, pengine unataka kuwa big entrepreneur, very big one, unajenga majengo nini, lakini hapa kati kuna mchakato wa lazima ule, lazima uvae, si ndio jamani? Kwa hiyo don't be selective. Ukiona watu wanajenga mahali, nenda kasogeze tofali, na unaposogeza jifunze pale, hivi hapa tofali analiseti vipi? Ukiona watu wanafanya shughuli yoyote ile, mimi nilikuwa na binti yangu fulani, kaambia kajifunze kupaka rangi. Sasa hivi ni fundi rangi mzuri sana, rangi mzuri sana. Kwa hiyo wasichana jamani, tuchakalike, tuchakalike kwa sababu soko la ajira limeshuka. Kwa hiyo nilikuwa ninaongelea ile point kwamba mfano unasema mathalan, nasema sina mtaji, sina wazo. Kuna watu tayari walikuwa na mawazo yao, nenda kajiattach. Ni lugha mbaya kuzungumzia kibarua, hapana, ni lugha mbaya, lakini ndio lugha rahisi ambayo unaweza ukazungumzia. Unakwenda pale, unajua mimi hapa naweza nikasaidia kitu fulani, basi unasaidia. Wakati huo unasaidia huku unapata uzoefu, sawa eh? Lakini pia unapopata fedha kwenye hizi shughuli ndio, na nisisahau, pamoja na kufanya hizo shughuli pia unaweza ukajiingiza kwenye shughuli za ujasiriamali. Kuna kutengeneza bidhaa mbalimbali, sawa, ambazo zinaweza pia kukupatia kipato kidogo cha kufanya upate nauli. Ni jambo baya sana, silipendi kabisa kama mtu wewe sasa hivi ni mtu mzima, miaka 18, 19, 20, tayari ni mtu mzima.
shilingi 22, ukawe tegemezi kabisa, sabuni upewe, nauli kwenda upewe, kila kitu upewe. Ni aibu, ni aibu. Mzazi wako akiona una pengine asikuambie, lakini anasikia uchungu sana. Anategemea umetoka hapa tayari utakuwa akili yako iko matured kiasi kwamba unaweza ukatengeneza hela angalau kwa, unajua hatua moja inaongeza nyingine. Ukiweza kutengeneza 1,000 kwa siku, kesho utaweza kutengeneza 2,000. Sawa? Hata kwa wiki 1,000, hata kwa wiki 500, ukiweza kutengeneza hela kupata faida hata kwa wiki 500, wiki ijayo utaweza kwa sababu nature ndivyo ilivyo. Nature huwa ina tabia ya kugrow. Sawa, una grow, una grow, una grow. Kwa hiyo kuna vitu vya ujasiriamali. Unaweza baada ya hapa tu create group, after tunawasiliana. Kuna watu wengi nao wafahamu, kuna bidhaa nyingi za kutengeneza, ninajua jinsi ya kutengeneza, tutatengeneza basi tupate angalau pa kuanzia. Sawa? Lakini pamoja na kupata pesa, hakikisha kuna bajeti za aina mbili kwa nyinyi wanafunzi. Kuna bajeti ya fedha. Kila fedha unayoipata usijitanue na hiyo fedha. Save. Kumbuka nimesema think big, start small. Unakuwa una lengo lako, mimi lazima niwe bilionea. Wanasema kuna usemi mmoja unasema, tegemea kuwa jua ili ukishindwa uwe angalau basi mwezi. Dream to be a sun. Yani uwe jua, yani ota ndoto za kuwa jua, yani uwe big kama jua. Lakini ukishindwa basi uwe na kanuru kama nyota. Lakini kama hauna ndoto za kuwa jua, hata kuwa mwezi hautakuwa. Wanasema piga hatua nyingi ukaangukie kule, lakini ukitembea utakaa chini hapo hapo. Lakini ukiwa unakimbia hautaangukia hapa, utaangukia pale, hata kama usipoangukia kule utaangukia mbele. Kwa hiyo save every cent ambayo inaingia kwenye mkono wako, hakikisha vyovyote inavyokuwa, spend less, tembea, don't use boda boda all the time, don't eat much. Mwingine anakula machips makuku, akipata hela kidogo akipewa na mamake anakula. Don't spend much money. Usiwe na tabia ya kwanza matumizi makubwa ungali sasa hivi ndio unajenga maisha yako. Jenga tabia ya kureinvest. Umepata hela sasa hapa, nifanye biashara gani? Nifunge karanga nikauze sehemu fulani. Wakati ninasubiri dreams zangu, dream iko pale pale, ndoto iko pale pale. Hapa nifanyeje? Nifanye ujasiriamali gani? Nitengeneze unga nani, unga lishe, nipeke pale chini niuze genge, nifanye nini? Tengeneza pesa. Nyinyi bado wadogo. Yani don't just be idle. Usikae idle. Do something. Tengeneza kitu, tengeneza pesa za kusurvive. Sawa? Kwa hiyo tumesema budget ya fedha, kuna budget ya muda. Mwingine ana misuse his her time. Anakwenda kwenye yani au tu anakuwa na shoga, ni kuzuri tu kutembea, ni kuzuri kama unatembea kwa kujifunza. Sawa? Kutembea ni kuzuri kama unatembea kwa kujifunza. Unakwenda unatembea hapa mpaka mfano hata mawasiliano, unakwenda unaangalia watu wanafanyaje biashara. Uliza watu waga wanapenda pia kuulizwa. Uliza, hivi hapa dada unafanyaje hapa? Hivi mimi kama nikiweka hapa machungwa yangu inakuwaje? Hivi hivi ni hivi hivi hivi. Tafuta kijiwe, kachukue mahindi Tandale, chuma pale uze. Yaani unapotafuta pesa usione aibu. Usione aibu. Tengeneza pesa. Tafuta, tembea hapa mpaka Mwenge. Kuna watu wanapanga viatu. Wanakwenda pale Ilala, wanachukua viatu, wanachagua vizuri, anapiga brush, anavishona, anavifua, anapanga, anauza. Yaani kuna biashara nyingi nyingi.
Tusiwe wavivu wa kufikiria, kuwa na akili ya kutengeneza pesa. Sasa kama hapa chuoni ulikuwa unaamka saa 11, unalala saa 4, ukiona kuwa unaamka saa 4 unalala saa 1, saa 2, jua umeshafeli maisha, kwa sababu lazima utumie muda wako vizuri. Sawa, lazima utumie muda wako vizuri, hata kama usipokuwa na fikiria, chukua muda kufikiria maisha yako, maisha yako. Kwa hiyo time management, usitumie muda vibaya, tumia muda vizuri. Na nimesema ondoa dependence ya wazazi, fikiria kujitegemea. Anza sasa hivi, jua mimi ni mtu mzima, ninaanza maisha yangu, ninaanza kusimamia ndoto zangu kuanzia sasa. Narudi nyumbani, mama nasimamia ndoto, baba nasimamia ndoto zangu, usinidekeza. Hata kama mzazi ana tabia, kuna baadhi ya sisi wazazi tuna tabia ya kudekeza watoto. Kataa kudeka, kwa sababu huyo mzazi hautaishi naye milele. Kesho wewe utakuwa baba wa familia, utakuwa mume wa mtu. Binti, kesho utakuwa mama wa familia, utakuwa mke wa mtu. Hapo mzazi na hayupo, vinginevyo utaharibu familia yako. Kwa hiyo anza kujitegemea. Lakini neno lingine ambalo nataka kuwaambia pia ni kuwa mtu wa, nisema funguo na nani, maadili. Zingatia maadili, heshimu watu, epukana na tabia mbaya. Nyinyi watu wazima, unajua hii ni tabia chafu, tabia mbaya. Acha hizi simu nzuri sana, lakini mbaya kama hizi, unaweza ukajikuta umeingia kwenye tabia mbaya pasipo kujua. Ukiona umescroll, kuna kitu kibaya, ruka, nenda ruka, usikodoe macho pale, vitakunajisi. Nyinyi bado wadogo sana, kwa sababu mnachokiona, mnachokifikiria ni mbegu unapanda, kinaweza kikuharibie maisha yako ya baadaye. Kwa scrap, vuka. Kutumia mtandao ni jambo jema sana, kwa sababu usipotumia mtandao sasa hivi sijui utaachwa mbali sana, ila tumia mtandao vizuri. Sawa. Kuna hii biashara, nimezungumzia biashara nyingi, ila sijazungumzia biashara ya mtandaoni. Sasa kwenye mtandao kuna biashara nyingi sana. Unaweza ukawa content creator. Content creator. Unaweza ukawa content creator, unatembea, unafikiria maudhui yako, unakuwa una post. Kuna baadhi ya wanafunzi wangu wana post hata tutorial kama ni za nani hii graphics au nini, wanaandaa vizuri, wanazirusha, kwa sababu mwisho wa siku unapata hela. Kuna mwanafunzi wangu mmoja alikuwa amejiingiza kwenye matangazo kutangazia watu biashara zao. Alikuwa anapata pesa za matumizi anapata. Kwa ukikaa na kutumia mtandao vizuri, lakini vizuri inaweza pia ikuingizie kipato. Kwa hiyo mimi kwa leo naweza nikaishia hapo, ila naomba mcreate group nzuri. Tutalipa jina Successful Junior Successful Entrepreneurs, sawa eh? Group ili tu tunawasiliana, tunashauriana. So pia kuna vitu vingi navifahamu namna ya kutengeneza sabuni na vitu vingi tu, tutashirikiana, tutashauriana, keki, mikate, nini tutatengeneza kwa kuanzia, ili usikae idle. Lakini pia kumbuka, think big, sawa? Start small na ambacho nacho. Kama una talent ya kuimba, basi tuzungumze. Unaweza ukarusha mtandao tukatafuta viewers, subscribers, uka grow vitu kama hivyo. Kama una talent ya comedy, ingia sokoni. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali ya kujipatia kipato. Kwanza elimu uliyoipata, cha kwanza hiyo elimu uliyoipata, how can you transfer your skill into the money? Cha kwanza. Cha pili talent. Cha tatu business, buy and sell. Ujasiriamali. Mjasiriamali kuna tabia za ujasiriamali. Lazima awe mbunifu. Sawa, creative. Lazima mbunifu, lazima uwe na akili za ubunifu. Jinsi gani utapata kuwa mbunifu? Ni namna ambavyo unaweza ukasoma vitabu mbalimbali, articles mbalimbali, ukawa unatembea unaona vitu, unasema hapa naweza nikapata kitu fulani. Na mtu uwe ni mtu ambaye unaweza ukagundua changamoto katika jamii. Sawa? Na uwe ni mtu ambaye unaweza ukagundua fursa. Fursa inakuja pale ambapo kuna juhudi, sawa? Na kuna maarifa na kuna uvumilivu. Sawa? Basi ngoja niishie hapo kwa leo, ila nitauliza maswali machache tu. Aliye tayari kujibu atajibu. Sawa eh? Haya. Kijana uliyemaliza Inter level 6 leo. Sawa? Mpaka nilipofundisha hapa. Umeelewa elewaje? Je, usha change mindset au umeelewa vipi utakapokwenda kule nyumbani utakuwa mtu wa aina gani? Karibuni. Karibu ndio hapa jibu. Mtu aje hapa ili tuwe karibu na sauti. Katika mada niliyoifundisha, katika mada niliyoifundisha umeelewaje? Ukisharudi kule nyumbani utakuwa mtu wa aina gani? Karibu ujitambulishe, karibu tumia mic. Tambulishe alafu utuambie.
Kwa majina naitwa Yudea Humphrey Kaduga, Irrigation Level 6, nimemaliza leo mtihani wangu.
Sauti kidogo.
Kulingana na somo la leo ambalo nimefundishwa na nimejifunza kwamba kujitegemea. I mean, hata kama wazazi watakuwa bado wanakung'ang'ania, lakini pia uwe na alternative wewe mwenyewe kujionyesha kwa wazazi kwamba una uwezo sasa wa kujitegemea mwenyewe, sio tegemezi kwa wazazi. Kwa mimi hapa tayari nimesha change mindset yangu, kwa hiyo naahidi kwamba tarehe 13 mwezi wa 7 naelekea nyumbani na tayari nimeshapata wazo la kuanzisha vitu mbalimbali ikiwemo kutengeneza maandazi, lakini pia na vingine ambavyo nitakavyokuwa naviona. Lakini pia nilikuwa na wazo pia la kutengeneza kuna chombo pale cha maji ya kudownload yale. Nishapata wazo la kudownload, maana kule kwetu pia kuna shida kidogo ya jua kali. Kwa hiyo ni mawazo kuwa na friji, lakini pia kutengeneza maji ya kudownload hata kwa shilingi 200 ili kuendelea kujieleza mimi ambacho nimejifunza, na naamini tarehe 13 nitaenda kuanzisha baadhi ya vitu vidogo vidogo, alafu mwisho wa siku kama hivyo.
Good. Jina lako nani? Kaa hapo.
Jina langu ni Yudea Humphrey Kaduga.
Aha, Yudea. Amesema mambo makubwa mawili. Kwanza ataanza shughuli za ujasiriamali, kutengeneza donuts na vitu kama hivyo. Lakini pia ataanza kuuza maji ya kudownload. Si ndio eh? Hebu tuelezee mambo ya nani maji ya kudownload ni maji ya aina gani? Maana hapa itakuwa watu wengi wanakusikiliza, kutazama. Wangependa kujua maji ya kudownload ni maji ya aina gani?
Maji ya kudownload nilikuwa hapa chuoni nikiangalia pale namna ambavyo tulikuwa first year mwaka wa pili nilikuwa nakaa hostel. Kwa hiyo wakati mwingine kama huna hela unafika pale unachomeka 200 yako na draw. Maana hayo maji nilivyofuatilia kuna friji ndani, lakini pia yame treated. Lakini pia kuna tenki ambalo linatia maji ni masafi kwa ajili ya kunywa hayo maji. Kwa hiyo ni very quality kwa ajili ya mtu kunywa. Lakini pia mimi hapa nimeyawaza hivyo kwa sababu ni source mojawapo ya kukuingizia hela hata kama haupo. Kwa hiyo mtu atakafika pale atatumbukiza 200 yake pale atadraw, wewe jioni utajua utaingiza hesabu zako. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakupotezea muda pia. Sambamba na kupika hizo donati na maandazi.
Kwa hiyo kuna ile wanaita water ATM, si ndio jamani? Maji ya kudownload maana yake ni water ATM. Kuna na hii elimu ameipatia hapa chuo cha maji. Kwa hiyo basi ni jambo jema sana. Kwa hapo amesema mambo mawili. Kwanza atatumia elimu yake, sawa eh? Elimu yake na pia ujasiriamali. Asante sana Yuda, jina lako Yuda,
Yudea, Yuda. Sio Yuda.
Yudea. Asante sana dada, Mungu akubariki sana.
Amina.
Aya, mwingine ambaye anasema karibu, kuwa mimi nimeshaelimika sasa, nikitoka hapa nitakuwa kwanza nina maono makubwa. Mmesikia watu hao wanaojenga magorofa, wanaojenga hizi wametoka kama nyinyi hivi hivi, ameanza hivi hivi. Nilikuwa ninazungumza na injinia mmoja alianza na kuuza mkaa kama mkaa chako, akaja genge, akaja duka genge, akaenda. Sasa hivi ni injinia anajenga magorofa, majumba, anajenga vitu vikubwa, lakini kaanza nini? Alikuwa na ndoto ya kuwa big, big contractor. Kwa hiyo kuwa na vision, very big vision. Sasa unafikaje? Unaanza na ulichokuwa nacho, save, lakini huku una target yako na kumtegemea Mungu ili alinde maono yako. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Zuena Ibrahim, ni mwanafunzi wa NT6 nilohitimu leo
Kozi gani?
Irrigation Engineering.
Irrigation engineering, eh.
Kwa hapa nitaongelea upande wa ujasiriamali. Mimi mwalimu amenimotivate kupitia mambo ya ujasiriamali. Mimi kama mimi natengeneza sabuni za maji, na pia kupitia somo la leo ndo nazidi kupata moyo wa kuendelea kujifunza vitu vingine, ukiachana na sabuni za maji, naendelea kujifunza vitu vingine vya kwenye ujasiriamali.
Sawa kabisa. Jina lako nani?
Zuena Ibrahim.
Zuena Ibrahim. Kumbe tayari ni mjasiriamali wa sabuni mbalimbali. Sasa ataongeza vitu vingine, si ndio? Ameahidi kuwa amesema somo la leo limemsaidia, lakini pia think big. Na pia mnapofikiria ujasiriamali, jaribu pia kutumia elimu yako kwenye huo useme, japokuwa kuna utakuta kuna mtu kabisa amekuwa big entrepreneur, kozi aliyosoma ni tofauti na amekuwa big kwenye kozi kwenye pia nani nyingine, lakini swala ni kwamba ni kufanikiwa katika maisha. Elimu uliyoipata uwe ni ufunguo wa kuingilia huko unakokwenda. Mwingine ambaye anasema madam mimi umenimotivate hivi nitabadilika, karibu. Karibu. Na mwingine njoo tusogee ukae hapa sasa. Karibu.
Kwa majina naitwa William Simone Deus, mwanafunzi wa MK6 Finalist. Sasa kidogo nimeweza kujifunza vingi kwa siku ya leo, japokuwa muda kidogo ulikuwa kama vile ni mfinyu, lakini bado nimepata material mengi sana ambayo itanisaidia, sababu nimeweza yani kama vile kuna vitu kama vile vilikuwa havijafunguka kwenye ubongo.
Sauti.
Maanake sasa kupitia maneno ulioniambia hapa na wanafunzi wenzangu hapa kidogo mindset, yani tumekuwa kidogo na vitu vingi kwenye akili na tunajua pa kuanzia na wapi. Sasa kingine kwa upande wangu mimi hapa kuna fursa katika, kama unavyojua madam, katika pitapita za hapa na pale kuna vitu kidogo vya kutengeneza pesa mitandaoni kama hivyo. Sasa maana yake sasa kuna baadhi ya wanafunzi wangu nishaanza kuambia kama hivyo, kwa sababu kidogo mimi hela za matumizi na nini vivocha na nini napata kwa upande wangu
Unapata kupitia hela nani za mtandao.
kupata.
Kivipi? Hebu tuelimishe, unapatapataje? Huyu ameshanufaika kupitia biashara ya kwenye mitandao. Sasa atufahamishe, atuelimishe ili na sisi pia tuelimike. Unafanya fanyaje?
Sasa cha kwanza kwanza ni mtaji. Cha kwanza mtaji wenyewe.
Mtaji, ehe.
Sasa kuna wale ambao kidogo, maana kama unaanza kutokana na mfuko wako ulivyo, utaanza na shilingi 42, sawa eh? Alafu kama unaweza ukalipia 160,000 na kitu na kuendelea kutokana na wewe ambavyo unaweza, sawa eh? Alafu sasa maana yake kwa siku kuna vitu kidogo na taski za kufanya, alafu then kwa siku unaweza unakuwa unapewa 1500 Kutokana na maana yake sasa kama umelipa kiasi 42 unapewa 1500 mpaka 1600 na kuendelea na vibonus vya hapa na pale. Kama vile tu vya kujikimu vidogo vidogo, madam. Lakini kiuhalisia kwa sababu mimi sasa hivi na siku almost kama zinakaribia 20 almost kidogo, maana yake kila ambacho nilikuwa nimekiweka kisharudi na vifaida napata pata kidogo. Maana yake inazidi na kuendelea na ndo bado na sasa nishajaribu kuambia na wenzangu hapa. Kwa hiyo kwa atakayewiwa, kwa sababu je, tujumuike, hata wewe madam pia kama utawishi, tunajumuika ili kusudi mambo yanaendelea, kwa Kwa sababu sasa ni kushirikishana kwenye vitu vidogo vidogo, kwa sababu tunapopata hela ndogo ndogo hivyo, kwa sababu haikuharibia ratiba zako.
Mambo yanaendelea, eh. Haikuharibia.
Maana yake almost kama unatenga muda tu kidogo, unaweza kufanya vile afu unaendelea na ratiba zako za pale pale.
Tumesema tusitoke kwenye track kuwa think big, start small. Sawa jamani, unategemea kuwa mtu mkubwa sana, lakini unaanza na vidogo vidogo. Nini vidogo vidogo? Ndio kama hivyo, kwa sababu huwezi ukafika kama hauli chakula. Huwezi ukawa big contractor kama hauvai nguo nzuri, kama hawezi ukapata hata nauli. Kwa lazima uwe una skills za kufanya upate fedha za kujikimu ili uweze kutimiza ndoto zako zile kubwa, kuwa big person one day. One day you have to be a big person. Sawa jamani, lazima uwe ndoto za kuwa mtu fulani hivi, mtu mkubwa, lakini kule kama hauna kitu cha kukufanya uishi huwezi. Kwa ndio kama huyu amesema amepata biashara ya kwenye mtandao inafanya apate angalau kwa siku shilingi 1500. Kwa hiyo kwa mtoto kama kijana kupata it's a good start, mwanzo mzuri. Kwa hiyo hongera sana na kupongeza, na pia umetupa hata mimi pia umenye, sababu humu kuna vitu vingi sana vingi sana, mradi tu viwe halali na ni vizuri. Usiingie kwenye biashara haramu, hapana, hiyo hairuhusiwi. Alafu nisije kusahau jambo moja, ndugu zangu, kila kijana aliyefikia 18 years lazima awe na TIN number. Mnazo? Mnazo wote? Tafuteni TIN. Hautapata kazi kama hauna TIN. Anzia TIN ya kawaida, baadaye kule unavyopata biashara basi itabadilishwa kwa TIN ya biashara. Lakini kila kijana aliyeanzia miaka 18 lazima awe na TIN number na NIDA. Kama hauna kadi, hata ile namba uwe nayo. Jitahidi sana, sawa. Asante. Mwingine, karibu. Yeah.
Asante. Mi kwa majina
Sauti kidogo, eh.
naitwa Arnold Twins.
Arnold?
Arnold Twins.
Twins, eh.
Nimemaliza leo NTA Level 6 Irrigation Engineering. Katika somo la leo nimejifunza katika jambo moja kwamba yani sitakiwi kuwa selective ya katika kazi, manake kazi yoyote ile as long as ni halali naweza kujiengage ili niweze kupata chochote kitu. Lakini pia manake kupitia somo la leo ni kama vile nimekuwa motivated, so kama vile ni kwamba nimekuwa motivated zaidi, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi nishawahi kutafuta sehemu hivi ya kujishikiza kufanya kazi, walikuwa wanaendelea na shughuli za ujenzi. Kwa maana yake hata baada ya kutoka hapa chuo, maanake ninapata nguvu zaidi ya kwenda kusogea ili kujiendeleza katika kujifunza zaidi, kwa sababu ndio tunafanya kazi za vibarua, lakini pia unapata skills mbalimbali. Lakini pia jambo kubwa ambalo nimelipata katika statement ya kwamba think big start small. Nachoshukuru Mungu ni kwamba ndio ni technician katika irrigation engineering, lakini pia ni kwamba nachomshukuru Mungu ni kwamba field ambayo ninasomea na mahali ambapo natamani kufika ni vitu ambavyo vinaendana pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo.
Umeona, kwa hiyo ni jambo jema sana wanafunzi wangu leo wamekuwa motivated. Wamekuwa motivated na amesema kuwa alichokipata pia, don't be selective. Na bahati nzuri ana sehemu fulani ambayo anafanya kitu fulani ambacho kinaendana na kozi aliyosomea.
Hongera sana, hongereni sana ya karibu.
Kwa majina naitwa Eliet Kawaya, nimemaliza siku ya leo. Nilichojifunza leo, kwanza kuheshimu muda na kuheshimu fedha. Hicho ndio nilichojifunza sana. Na kingine mimi kiukweli nilikuwa ni muoga kufanya nini kwenye ujasiriamali, lakini leo umenipa ujasiri mkubwa na nitaanza soon.
Good. Amesema leo kajifunza ujasiri mkubwa na ataanza, na amejifunza jinsi namna ya kukomboa wakati na fedha, kuheshimu. Utaongea chochote?
Yeah, kwa majina naitwa Max Lucas. Mimi pia nimemaliza hii leo NT6 Irrigation Engineering. Mimi malengo nilikuwa nayo, lakini somo la leo limekuwa ni catalyst kwenye kufikia malengo yangu. Hili somo la leo limenionyesha baadhi ya magepu ambayo kwenye malengo yangu nilikuwa sijafikia bado, japo nilikuwa bado sijayaanza. Ya, nilikuwa kichwani mwangu na plani za kuwa mjasiriamali kwenye upande wa ufugaji wa kuku pamoja na kilimo cha mboga mboga. Kwa sasa kwa mfano mimi nasomea irrigation engineering. Kwa hiyo nimepata kugundua mambo mengi na sasa kwenye kuanza mtaji na utoa wapi? Mimi ni mwanafunzi na nimemaliza chuo, sina mtaji. Nikuja kugundua hata ninavyoenda kujishikiza kule, bajeti yangu ya fedha inabidi iwaje, bajeti yangu ya muda inabidi iwaje ili kufikia malengo yangu. Ya, mimi ninachokumbuka kwa mfano nilichowahi kuambiwa kwamba unapoishi kwa mtu au unapokuwa umejitaki kwa mtu ni muda wa wewe kutafuta vya kwako, ili unapotoka unaviendeleza vya kwako na kutumia vya kwako, sio tena unavirudia vya watu. Ukiwa kwa mtu tafuta vya kwako, ukitoka viendeleze. Ya, kwa hivyo somo la leo limekuwa ni zuri kwangu na nashukuru sana. Asante.
Okay, asante sana. Amesema yeye amemaliza irrigation engineering, irrigation. Sasa na alikuwa na target ya kuwa na sio target mpaka sasa hivi ana kilimo cha mboga mboga na ufugaji, na amesema ili apate mtaji lazima afanye huduma sehemu fulani ili aongeze mtaji. Kwa hiyo ameelimika. Hongera sana jamani. Mwingine karibu.
Kwa majina naitwa Dionista Mrema. Nimemaliza leo Level 6 Irrigation Engineering. Kwa kitu ambacho nimejifunza, madam ambacho amenifundisha siku ya leo, nimejifunza kwamba nisiwe ni mtu wa, yani nisiset mindset yangu kwamba nikitoka hapa naenda kupata ajira. Hamna, nijua kwamba mtaani kuna changamoto za ajira, kwa hiyo nijifunze kuwa mjasiriamali, na mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, natengeneza juisi aina zote yani unayotaka, na angalau naona yani nimeanza na mtaji kidogo kama madam alivyosema kwamba unaanza mtaji kidogo alafu na bali kwa hiyo na mimi nishaona improvement, yani pale ambako nilipoanzia mpaka sasa hivi ambako nipo ni sehemu mbili tofauti.
Good. Sawa, mwingine mpe mic mwingine.
Naitwa Neema Saa Kadutu.
Sauti, sauti.
Naitwa Neema Saa Kadutu, ni mwanafunzi wa NT6.
Sauti.
Ni mwanafunzi wa NT6, nimemaliza chuo leo. Lakini kwa vile madamu ambavyo ametushauri, maana toka wiki iliyopita nilikuwa najifikiria nifanye nini, kila siku nikijifikiria nifanye nini, mpaka jana ndo nikaamua kufanya maamuzi ili nianze biashara. Kwa mpaka sasa hivi mimi nikitoka hapa naenda kutengeneza ubuyu, maana umetuambia kwamba tujiamini kwa kila chochote ambacho tutakachokifanya, usiogope chochote kile na tusibague kazi. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda kutengeneza ubuyu ule wa kasata hivyo.
Good. Aya, mwingine mpe mwingine kama kuna mwingine anataka kuzungumza.
Kwa majina naitwa Sofia Matayo,
Sogea, msogelee.
Level 6 Irrigation Engineering. Kuna kitu nimejifunza kutokana na madam alivyotuambia kwamba kama mimi mwanachuo nimemaliza diploma inabidi nisiwe idle, yani anamaanisha kwamba ninakoenda kule nisikae tu kutegemea wazazi wala nisikae tu idle, nisiwe na kazi yoyote. Nimekuwa motivated kwa kitu kwamba kulikuwa fedha fulani, kiasi cha fedha fulani ambacho nilikuwa nacho mzazi kanitumia. Sasa nilikuwa najiuliza nini nifanye ili hii pesa iweze kuzaa na pia iweze kunisaidia kwenye mambo madogo madogo. Kwa kupitia hii darasa ulilotufundisha umenimotivate kwamba nitafanya biashara ndogo ndogo ambazo zitanisaidia mimi ile pesa ambayo niliyotumiwa na mzazi, ile pesa niliyotumiwa na mzazi nisifanye tu kwa mambo mengine, labda kununua nguo hivyo, nizalishe. Asante, ni hivyo tu.
Asante kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel Kilashi. Mi ningependa kuwaasa hasa pia wazazi, kwa sababu sisi ni vijana tunatoka chuo, waondoe ile dhana kwamba wametulipia ada, tumesoma chuo kwa ajili ya kusomea kitu fulani, lakini sasa wao wenyewe wanakuwa wanaamini kwenye swala kwamba tunatoka chuo tunaenda moja kwa moja kwenye ajira, hawajui kama kuna hizo changamoto. Mzazi wewe ukimwambia bwana, issue ya changamoto ya ajira hiyo ni changamoto kubwa, hawezi tena kuelewa kwa sababu majukumu yake tayari yashatekeleza. Kwa hiyo ningewaomba wazazi watu waasi kwamba watoe support pia kwenye hili jambo, kwamba kwenye swala la sisi kujitafuta kwenye maisha pia watusapoti, kwamba tunapokuja na wazo letu kwamba tunataka tufanye biashara fulani au tunataka tufanye kitu fulani kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha, wao wanatusapoti pia. Asante.
Sawa, hebu njoo kuja. Jina lako nani? Kijana. Ya Emmanuel Samuel. Emmanuel Samuel ameongea jambo la msingi sana, limenitia kidogo, limenishtua moyo. Nilikuwa nalifikiria sana. Sisi wazazi, mzazi unayenisikiliza, tunawafundisha watoto wetu wa change mindset, wawe wana plan A na plan B. Sawa kweli tunategemea ajira rasmi, lakini pia siku hizi soko la ajira si kama zamani, limeshuka. Kwa hiyo tusiwa frustrate watoto, tusiwavuruge, kwa sababu sasa hivi soko la ajira limeshuka. Kwa hiyo mtoto anapojitahidi kufanya ujasiriamali au anajitahidi kupambana ile elimu aliyoipata, tuna wajibu wa kuwasupport watoto wetu, tusiwachanganye. Sisi wazazi tu play role ya kuwatuliza na kuwatia moyo kuwa wasonge mbele, kwa sababu hii elimu itumike kama ufunguo wa maisha yao, ufunguo wa kile ambacho wa ajira binafsi. Mimi naomba ajira binafsi iwe plan A kwa sababu ya hali halisi iliyopo. Sawa eh? Wazazi, plan B ndio iwe ajira rasmi, lakini pia watoto duniani huku kuna ajira nyingi zaidi kuliko hiyo ajira ambayo wewe ungefikiria ndio plan A. Hapana, kuna namna mbalimbali ambavyo unaweza ukapata pesa. Jamani, kuna mwingine ambaye anaweza akaongezea chochote kile? Hakuna eh? Haya basi, ndugu zangu, ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji, sasa tumefikia hatima ya discussion yetu ya mjadala wetu. Kama mlivyowasikiliza vijana tumewaelimisha na wameelimika. Basi Mungu na akubariki tena. Karibu siku nyingine katika vipindi vya Safari ya Mjasiriamali. Karibuni sana.